Bana, tuko na Bikipenyo, huyu ni mwigizaji ambaye amehusika kwenye sanaa mbalimbali. Mama, shikamoo.
Tu. Marahaba mwanangu, ujambo?
Mimi si jambo, na leo nakuona upo kwenye interview hapa ya Siwa Kikala.
Nimekuja leo ndani ya nyumba hapa.
Unataka ujione kwenye Kombolela.
Nataka nijione kwenye Kombolela, nataka nijione sehemu zote, kwa sababu Kombolela ndo habari ya mjini. Kombolela ndo habari ya mjini.
Umeshafanya kazi na watu wengi mpaka msanii Zuchu umewahi kufanya naye kazi.
Zuchu nyimbo inaitwa Antena, Diamond nyimbo inaitwa Moyo, Kusa nyimbo inaitwa Mungu tu, Lavalava nyimbo inaitwa Pambe tu, Jux nyimbo inaitwa Ololife, MC Balaa nyimbo inaitwa Naomba Radhi. Alafu kuna kijana anaitwa Kayumba nyimbo inaitwa Wapo. Kwa hiyo nyimbo nyingi nyingi, na kwenye Uba nipo, na juzi tulikuwa makaburini. Mwenye matangazo nipo, matangazo ya benki CRDB nipo, sehemu nyingi, kwenye Noma nipo.
Pengine ni nini kimekuvutia hasa kuja kujiunga na Siwa Kikala?
Nampenda sana Siwa, jinsi anavyoigiza vile. Nampenda sana, sio leo, siku nyingi. Kwa leo ni baada ya kusikia hii tangazo nikaona nijilete nijiingize na mimi. Kwa leo nimefika hapa nipo.
Kuna vijana wengi pengine wanaota ama wanatamani kufikia pale ulipo, licha ya kwamba wewe binafsi unajiona kama hujafika, ndio maana unawazidi kuongeza kuongeza. Pengine unawaambia nini ili waweze kufikia angalau pale ulipo?
Vijana sasa hivi wavumilie tu, kazi zetu hizi ni ngumu. Hivi siku ikifikia tu Mungu akikuandikia unafika tu kwenye stage ambayo unahitaji.
Umekuwepo muda mrefu kwenye game, pengine changamoto kubwa sana uliowahi kukutana nayo location ni ipi?
Changamoto hakuna kusema kweli. Vyakula ni hivyo hivyo tu. Vyakula kama mimi hapa nikiona chakula wapiki basi nakaa jikoni napika. Sinaga ile kuhangaika kuzubazuba. Kama chakula tu hawajapika labda unaweza kukuta umeenda kambi chakula bado. Nakaa jikoni nawasaidia vijana nikiwa kama mama.
Umefanya kazi na wasanii wengi, Diamond Platnumz, Zuchu, Lava Lava, takriban asilimia kubwa ya Wasafi.
Hata kwenye tamthilia pia.
Tamthilia umefanya kazi kubwa.
Uba.
Pengine hivi sasa ni msanii yupi ambaye unatamani ufanye naye kazi?
Wa kwanza Siwa huyu. Nataka nifanye naye kazi.
Mwingine?
Kwa tamthilia. Siwa nani huyu msichana unampenda sana Lamata. I say napenda sana kazi nifanye kazi na Lamata.
Kwenye muziki?
Kwa Azizi pia. Kwa Azizi pia napenda nifanye kazi tamthilia zao zile. Ndio wiki ya jana nilikuwa kwenye makaburini pale, kwenye Uba, nimefanya kazi pale. Kwa hiyo napenda kazi nifanye kwa Azizi, kwa Kombolela huyu Abduli, Salumu ambaye director. Sio tupe kazi tufanye kazi sisi wamama unajua tunajitoa. Wamama wako wachache.
Kwenye muziki pengine ungetamani kukutana na nani?
Kwenye muziki nikipata issue hizi ndogo ndogo nafanya. Wasanii wakubwa wote hawa wakiniita takwenda.
Nje ya sanaa, pengine wewe ni nani?
Mimi ni mama mjasiriamali, nauza korosho.
Muuza korosho. Okay.
Nauza korosho. Sio nyingi lakini kiasi.
Kikubwa unapata riski.
Riski mradi ipate riski ya kupata riski.
Haya, pengine kwenye location kuna kitu ambacho umewahi kukutana nacho kikakusurprise yenu ukakiona kwa mara ya kwanza, haukuwahi kukiona kabla?
Kitu ambacho sijakiona sijawahi. Wasichana hao ndo tabia zao zio za nani za. Yaani wako hivyo wasichana mara wanagombana ukikaa kambi hivyo wameshazoea tabia zao. Kwa hiyo huwezi kuwasema kwamba kwa nini mnafanya hivi na hivi na hivi. Hata ukimkanya mtoto ukishazoea kwao, huwezi kumkanya akakusikia. Ila huwa kusema nasema, jamani tabia sio nzuri, acheni hivi na hivi na hivi. Yaani unawakanya watoto ili so mimi mtu mzima, umri wangu mkubwa. Kwa hiyo nimepitia mengi na nimeona mengi. Hivyo yani.
Basi mimi nikushukuru sana.
Nashukuru sana, asante sana.
Asante.